Namshukuru Mungu kusimama mahali hapa, sio kwa uwezo wangu wala kwa nguvu zangu, imegharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Singekuwa hapa kama si Mungu. Siku za nyuma, mnajua hali niliyokuwa nayo. Nilikuwa nikiingia hapa siwezi kusimama. Nilipitia kipindi kigumu, lakini nikamwambia Mungu, wewe ndo unanijua, wewe ndo unajua maisha yangu, unajua kuishi kwangu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimevunjika moyo nikifikiria mengi, lakini dadangu Eliza alikuwa akinitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa na shida ya tumbo, naumwa na sijui shida ni nini, lakini wakati nikienda nikifanyiwa skani nikapatikana niko na shida ndani ya tumbo, kulikuwa kuna kidonda, kulikuwa kuna growth. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa siwezi kutembea, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya maombi ya Jehova Shalom na hata yule daktari aliyetumwa na Mungu pia. Mungu ambariki mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shida zilizokuwa ndani ya tumbo langu mimi sikuwa nazijua, Mungu ndo alikuwa anajua, na yeye ndo alikuwa na hiyo sababu ya kuwa mimi niishi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ningekuwa wapi, sijui ningekuwa nimezikwa ama sijui ningekuwa wapi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu bado ananipenda na bado anataka nimtumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu na mimi nikiingia ndani ya hekalu lake ninasimama, ninacheza, japo bado nasikia niko na maumivu na uchungu, lakini naamini yote Mungu anaendelea kumalizia.
Amina. Amen.
Manake nilikotoka ni mbali.
Amen.
Tangia siwezi kusimama mpaka saa hii na mimi naweza nikasimama na nikacheza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda ile kurukaruka, lakini ninaporukaruka nasikia hicho kidonda bado kinaniuma. Ndio maana nacheza tu, lakini ile kuruka bado sijaweza. Lakini naomba Mungu aondoe huo uchungu kabisa, kwa sababu saa hii hata huyo daktari simuelewi, nikimpigia simu hashiki, hashiki, hashiki.
Jina la Yesu.
Nikamwambia Mungu, nafasi iliyobakia ni yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa hivyo mkiwa majumbani muwe mkinikumbuka kwa maombi. Mungu azidi kuniponya, azidi kunifungua na nirudi katika